Wenye profile za kutisha, sio tu barani Afrika lakini pia mpaka nje ya bara hili. Shilingi 2000 kwa shilingi 5000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kipekee kabisa kuwaomba sana Watanzania, twendeni tukaisupport timu yetu. Unajua ipo kasumba moja ambao sisi tunapata bahati ya kukaa na hawa wachezaji ambao wanaitwa kwenye national team au ambao wanakwenda wakirudi. Kuna hali fulani hivi imeshaanza kuwakumba wachezaji wetu, ishu fulani ya kisaikolojia kwamba sisi hatuwezi kufanya vizuri nyumbani, tutafanya vizuri ugenini. Na hata kwenye kundi letu ukiangalia, tumetoa sare nyumbani, tumeshinda
ugenini.
Hii sio mentality nzuri kwa mpira wa Afrika, hii sio mentality nzuri, na tunajenga kitu kibaya sana kwa ndugu zangu waandishi wa habari. Nilikuwa nawagusia namna ambavyo tumetengeneza hiyo athari ya kisaikolojia kwa wachezaji wetu, na hata ukizungumza nao hawa wachezaji, ukitaka kuchimba ndani kujua kwa nini hatufanyi vizuri kwenye uwanja wa nyumbani na tunafanya vizuri kwenye viwanja vya ugenini, sababu yao huwa haipishani. Inaweza akapishana maelezo tu, ila sababu yao ni moja tu, wanahisi hawapati sapoti ya kutosha kwenye uwanja wa nyumbani. Sapoti ya nyumbani inakuja na presha nyingi kweli kweli, kwa sababu siku ya mchezo Watanzania hawaendi uwanjani, wanakwenda Instagram. Kila tukio, kila dakika wanatunza risiti. Player anacheza akiwa anajua dakika ya 17 mechi ikiisha nitajikuta mtandaoni. Lakini pia wanaokwenda uwanjani hawaendi kama mashabiki, wanakwenda kama makocha. Hawatoi sauti za kuipush timu kupata matokeo mazuri, wanatoa sauti kwa ajili ya kuwapa pressure wachezaji. Mimi nafikiri hii mechi na Kongo tusitumie maneno laini sana ya kutaka kudanganyana. Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu kutokana pia na nature ya kundi lenyewe lilivyokuwa. Kongo kimahesabu anatafuta alama moja. Kimahesabu anatafuta alama moja. Kwa mataifa haya ambayo yanaita wachezaji wengi wanaotoka nje, wachezaji hawa akili zao ni kumalizaga shughuli mapema, alafu wakaendelea majukumu ya klabu zao. Haya wachezaji yanayocheza Europe mengi ambao mnaona hapo Kongo, akili zao huwa yanaamini twende pale Dar es Salaam tukachukue moja, alafu mechi ijayo kocha ataangalia kama kuna vita, kuna mazembe nani angalau wakamilishe ratiba. Wao washamaliza shughuli yao. Huo ndio ugumu wa kwanza wa mchezo huu. Ugumu wa pili ni matokeo yaliyopatikana jana. Kitendo cha Guinea kushinda kimefanya kundi letu tuanze kujiona kama kambale wote. Yaani Guinea anaona kuna chances za kwenda, Ethiopia anaona kuna chances za kwenda, sisi kuna chance ya kwenda, na Kongo anataka kumaliza shughuli mapema. Tukifanya mzaha, tukafanya vitu kama tunavyofanya kwa kawaida, AFCON hii tutaitazama majumbani na itakuwa jambo la aibu kwa taifa kubwa la kimpira barani Afrika kama Tanzania kwa nyakati hizi, jina letu likakosekana Morocco. Jambo la aibu kwelikweli. Na aibu hii msifikiri kwamba dunia itasema ni aibu ya Karia au aibu ya Kidau au aibu ya TFF. Wala wa Morocco hawajui hayo. Watasema Watanzania na mbwembwe zao zote na kelele zao zote hawapo hapa. Watanzania ndo sisi. Ndo sisi hawa Watanzania ambao tutasemwa. Kwa hiyo ombi langu ndugu yangu, tunakwenda kwenye mchezo mgumu na Kongo.
kwa maneno yoyote yale, ni timu ngumu. Tunahitaji kupata matokeo mazuri dhidi ya timu ngumu. Hivyo kazi hii tukaifanye kwa pamoja. Mechi ni siku ya Jumanne, ni saa 10 kamili jioni. Kila Mtanzania, nafikiri hata katika mataasisi, makampuni au maeneo ambayo tunatafutia riziki, kwa asilimia kubwa pia yanaongozwa au yanasimamiwa na Watanzania. Wito huu pia uende kwa wasimamizi wa hayo makampuni. Jumanne ifanyeni kuwa siku special ya kuruhusu mapema Watanzania waje kuipambania taifa lao. Waruhusuni watu watoke makazini mapema waje Benjamin Mkapa kulipambania taifa lao. Na kama inawezekana zaidi, wewe si una kampuni wewe?
Yes boss.
Nunulia wafanyakazi wako ticket.
Sawa.
Waje kuisupport timu yetu ya taifa.
Talifanya hilo.
Umejibu haraka haraka, una wafanyakazi watatu. Tunajuana bana. Tujitahidi. Mbona unaniangalia kwa hasira sana?
Umetoa wazo. Nimelipokea, unashambulia.
Yaani umejibu haraka, wafanyakazi watatu pale unao kaka.
Nitanunulia VIPB.
Umeitamka kwa heshima. Ni shilingi 5,000 VIPB. Atatumia shilingi 15,000.
Ndio.
Sawa.
Na usafiri nitawapa. Na kwa kuwa nitawaruhusu mapema, maana yake ni kwamba na hela ya chakula.
Utawapa pia.
Kwa kama laki fulani hivi inakatika.
Inaondoka moja kwa moja hiyo. Basi tuige mfano.
Na jezi.
Na jezi pia utawanunulia.
Za Stars nitawanunulia.
Safi. Tuige mfano.
Kuna ofa ya jezi eh? 30 kama unanunua moja moja. Kama unanunua jumla ni 20,000.
Jumla zinaanzia ngapi?
kutoka kwa Sunderland.
Jumla mzigo unaanzia ngapi?
Ukianzia 12 kwenda mbele huko.
Dozen maana yake.
Dozen. Habari nyingine njema tumepewa hii. Habari nyingine njema tumepewa jezi za timu ya taifa ya Tanzania, kutokana na upekee pia wa tukio lenyewe, zimepata punguzo la bei kutoka kwa Sunderland.
Sunderland.
Au Sanda.
Sunderland.
Si ndio?
Kit supplier wa timu ya taifa ya Tanzania.
The only one.
The only one. Tamtaja tu.
Shilingi 30,000 Kwa moja moja, lakini ukianza kununua zikiwa nyingi kwa idadi hiyo ambayo kaka yetu Ndimbo ameisema, utauziwa kwa shilingi 20,000.
moja moja. Maana yake kuanzia jezi 12 dozen.
Kwa hiyo tuje pia tukiwa tumependeza. Kwa langu la mwisho la kuwaambia Watanzania, tuhamasishane, tuhimizane na tuambiane ukweli juu ya ukweli wa mchezo wenyewe, umuhimu wake na ugumu wake ulipo. Tutoke majumbani tuje Benjamin Mkapa, tujaribu yani, basi kwa mara ya kwanza tujaribu kuja kuwa mashabiki wa timu yetu ya taifa. Tukae majukwani, wachezaji watuone tumejaa na tuwashangilie vizuri. Matokeo yakija mazuri, kila mtu anaondoka pale uwanjani ana uwezo wa kumtambia yoyote ambaye yuko nje ya mipaka ya taifa hili. Lakini akiwa mabaya tutasemwa wote. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujihimize sana, twendeni tukawe mchezaji wa 12 Benjamin Mkapa, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa tukiwa tumependeza vizuri na jezi ya taifa letu, twende tukaishangilie timu yetu. Na ninaamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, umoja wetu ndio utakaotupa nguvu ya kupata kile ambacho tunakiwinda kama taifa. Kufikia hapo niseme asante na tujiandae na shughuli ya siku ya Jumanne inshallah.